Ni ajabu pia kwa upande wangu kwa sababu inapofika Disemba tutakuwa tunaanza kumfikiria MVP mpya wa msimu ujao. Yaani hapo watu tena wanaanza kumjadili MVP mpya wa msimu ujao, yani ambao huu umeanza.
Yes, yeah.
Yes, msimu ambao umeanza, wewe unawatangazia MVP wa msimu uliopita. Haiwezi kuwa stori kubwa tena kipindi hicho, kwa sababu huyo MVP utakayemtangaza wakati huo pengine msimu huu afanye vizuri tena.
Yeah.
Yes, kwa hiyo to me kwenye hili I say wameboronga, bora wasingezitoa kabisa.
Do.
Wangekaa kimya mazima.
Wangepita tu kimya kimya.
Yes, ama wangesema mwana michezo bora mwaka 2025.
Yeah.
Yes, lakini so unaniambia
Mwana michezo bora maana yake unakwenda kugusa hadi wakina Felix Simbo.
yani of course twende mchezaji bora wa ligi mwaka 2025, maana utaangalia ligi ya msimu uliopita na ligi ya mwaka huu.
Yeah.
Yani haiwezekani ligi imeshachanganya, mwezi wa 12 zimeshapigwa mechi kibao, kila mtu anajua bwana mimi naweza kuchukua ubingwa hapa. Mtu anajua kabisa hapa huyu anataka uwe MVP. Wewe unaanza kumwambia bwana wewe ni MVP wa msimu uliopita. Hiyo haivutii kaka. Hiyo haivutii.
Yaani mbaya zaidi ni kwamba wametoa taarifa ambayo bado haina venue wala haina tarehe.
Ndio.
Wamesema tu mwezi.
Yaani mpaka leo ni kama vile bado uhakika hakuna.
Bado hakuna uhakika. Of course kuandaa tuzo ni gharama. Ni lazima ujipange. Maana yake inawezekana walikuwa wanatafuta mtu wa kuweza kusupport tuzo.